Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu TZ Sweetheart, wenyewe namuita TZ Last Born sasa hivi, mtoto wa mwisho huyu, amempa makavu Mange Kimambi, mwanamitandao wa kijamii huyu ambaye anaishi nchini Marekani, kwamba ana tabia fulani za kuzusha sana, na haswa kupitia app yake mpya ambayo inaitwa Mange Kimambi app, baada ya kumwandika kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na mwanamuziki Lulu Diva. Yes, of course imekuwa ni story ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na Wema Sepetu ameamua kumtolea uvivu kwamba anaboa kwa sababu kuna watu wanawakera anachokifanya, anawachafulia sifa zao kupitia app yake hiyo. Of course ilikuwa ni Machi 8, 2022, Mange Kimambi kupitia app yake aliandika kwamba Lulu Diva na Wema Sepetu ni watu ambao wana date, yani wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Akaandika kwamba Wema Sepetu anaishi kwa Lulu Diva kwa sasa, amehama mpaka nyumbani kwake, amehamia nyumbani kwa Lulu Diva. So ni jambo ambalo limemkera sana TZ Sweetheart Wema Sepetu, na ameamua kumtolea uvivu. Tunafahamu Wema Sepetu na Mange Kimambi ni watu ambao wanaheshimiana sana, na Wema sio mara moja wala mara mbili amekuwa akisema kwamba Mange Kimambi ni dada yake, na hata kwa upande wa Mange Kimambi mwenyewe ameshawahi kusema mchango wake ni mkubwa sana kwa Wema Sepetu mpaka kushinda taji la Miss Tanzania 2006. Sasa kupitia kwenye posti ambayo Mange Kimambi alikuwa ameiposti kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwajuza watu kwamba Wema Sepetu na Lulu Diva wana mambo mengi, habari nzima iko Mange Kimambi app. Wema akapita ka comment makubwa haya tena. Comment ya kwanza ilikuwa inasomeka hivyo, comment ya pili ikasomeka kama ifuatavyo: mtu kama mimi nimejiamulia kukaa zangu kimya in my own world na sitaki kabisa, ila unajikuta kama hivi. Inauma bana. Mona Lulu Diva akapita ka comment, na leo mimi tena jamani, akaweka emoji ya kulia. Wema akamjibu Lulu Diva, akamtag hapa Lulu Diva, sema my own, this is too much. Haya, mi ndio nimeenda kuandikwa, nimehamia kwako jamani, nakaa Mbweni Oceanic, mbona imekuwa too much sasa? Mange dada yangu, unatuharibia sana isee. Hapa mtu ukisema unashtaki, si kuna haki jamani? Proof unayo mpaka kwenda kuandika nini na nini vinawaka moto jamani? It's too much sasa. Huo moto wewe uliuona wapi unawaka? Au kwa kuwa watu tumekaa kimya unaona tunapenda? You are the biggest cyberbully wallahi, na sio kitu kizuri, unavuka mipaka sana bwana, and it's hard, yani inaumiza sana. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza wa Wema Sepetu. Wema akaona kwamba haitoshi, kwa nini haishii hapo tu kwa kile ambacho Mange Kimambi amekifanya kwake. Kupitia akaunti yake Instagram alikuwa anafanya promo ya content yake ya Cook with Wema Sepetu, akaandika ujumbe huu hapa tena. Kabla ya yote, mi Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na kweli ndo kabisa inaninyima raha. It's too much kuto kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I'm not homeless and I love men. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho wallahi. I feel so bad. Yani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. Guess what is not funny kabisa kabisa. Na kuheshimu mno, the least I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kubul watu, cause hao hao watu unawatanish image zao wana familia pia jamani. It's too much bana. Mbona mi sitaki kabisa kukuvunjia heshima. It's so painful. You should stop it bana. Back to kipindi, take a guess kwa huyu mwanadada Majestically Body ni nani huyu? Umeelewa? Huu ndio ujumbe wa Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akijibu kile ambacho Mange Kimambi amemtuhumu kupitia app yake ya Mange Kimambi app, na mambo yamekuwa ni mengi sana. Nataka nikusomee tu comment za waja walimwengu kupitia posti hii ya Wema Sepetu. Kuna huyu amepita amecomment, Mange ana survive kwa kutumia majina yenu superstars wa Bongo, kwa hiyo app yake msikubali. Mbona asiandike habari za Wamarekani huko anakoishi? The old lady is far more clever than though all Bongo stars, msikubali. Mwingine akapita ka comment, kifupi ni kwamba mimi binafsi app ya Mange Kimambi sijaelewa hata kidogo, cause anaweza posti habari dakika bila akaja dakika moja akaja kusema sio hivyo na hivi.
Huwa unanisikitisha sana kwa kweli, cause ukishamchafua mtu kurudisha tena ile heshima ni ngumu sana. Mange, kweli unatafuta pesa, ila kuwa makini kama unavyowaambia wenzio, cause hata wewe una mambo yako, huenda watu wanayamezea mate tu, ila hapa kwa Wema Sepetu umeingia siko. Comment ya Hope Livers amepita amecomment, akuache mwaya, sasa hivi uko busy na kazi zako mwenyewe. Wema akapita kamjibu, alafu ni kuharibiana tu, mbona nimejikalia zangu kimya, ila bado inauma sana sana. Afu pamoja na yote mimi namuheshimu mno. Yani Wema katika yote anayafanya, yote anayoyajibu, lakini link yake ya mwisho ni kwamba mimi namuheshimu mno. Yes, Wema namuheshimu sana Mange Kimambi. Comment nyingine inapita na comment, Mange atavuruga familia nyingi sana. Bora Wema umesema, japo tunapenda umbea, ila sio vizuri anavyofanya. Huyu anaitwa I am Boss Lady 254. Mange muombe msamaha Wema, stori zako za uongo, that's why I unsubscribe. Sio kwa ubaya, ila ni nonsense kwa hiyo app. Mwingine amepita amecomment, Wema umekosea sana kujibu, bora ungekaa kimya, cause kwa siasa za Mange ukimjibu ndio anakuja na gazeti. Comment nyingine inaenda kama ifuatavyo: mwaka huu watu mbona mtakoma? Mange ametangaza vita yeye na Putin round hii watu watajua hawajui. Da, by the way Wema pole, hivyo ndo kunaendaga na mahusiano mengi yapo matatani. Mange Kimambi app ipo kwa ajili ya kuwatetea wanyonge na kutoboa siri za wanaoishi fake life. Sasa ni zaidi kama vile kwa upande wa Mange. Comment nyingine nasema kwamba kwa kweli hata hao wanaolipia ile app sijui kama wako sawa kichwani. Samahani kwa neno hilo, ila sijui kama wako sawa yani. Cha kusikitisha zaidi hadi wanaume wako kule sasa hivi, sasa hivyo vichwa vya familia itakuwaje? Comment nyingine nasema kwamba walai she is balling, I hate this. Sijafikiria kudownload app yake kabisa. Pole Wema Sepetu, akichafua Mungu atakutengeneza na kukubless life yako. Let's cook with Wema Sepetu. Comment ya shabiki huyu kindakindaki kabisa wa Wema Sepetu. Comment nyingine inasema kwamba kuna haja gani ya kumuheshimu asiyekuheshimu? Shida nyie mnamuogopa huyu, ukimpa vidonge anakuogopa. Of course Mange baada ya kuandika hayo, baada ya Wema kumchana Mange Kimambi, Mange akapita tena akaposti ile screenshot alichokiandika Wema na kuandika kwamba ulikuwa unasema Misa anajilizaliza na kujihurumisha kwa watu, mbona kama wewe ndo umemrithi kujihurumisha kwa watu? Jibu lako full nishaposti kwenye app, kazi kwako. Wema akapita akamjibu sio sifa. Yaani Wema akaamua kumtolea uvivu kabisa, unaboa bwana. Umeona, Wema ameamua kumtolea uvivu kabisa dada yake Mange Kimambi kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa, baada ya kuandika kwamba anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja na mwanamuziki Lulu Diva. Comment zinaendelea bwana, anasema kwamba we naye liap lako kuchafua watu tu, hujui huyu last born wa taifa, unatuvuruga tena, mimi mshalifuta na kwenye simu yangu. Unajitahidi kutafuta hela, inaonekana una maisha magumu we dada. Of course ni comment za watu mashabiki wa Wema Sepetu hawa, wanamfaya hapa Mange Kimambi. Comment nyingine, Mange Wema katoka kusaini juzi tu hapo madili na kampuni za watu, leo hii unamchafulia. Je, ni kweli wanasemaga nani kakwambia? Aliyekwambia naye anasagwa. Tunaomba uthibitisho wa huyo video, wakisagana tutakuamini, ila sivyo wewe ni muongo, utapeli watu kwa njia ya uongo kupitia hiyo app yako. Usimchafue wenzio, usichafulie wenzio majina. Of course ni comment za watu wengi sana. Comment nyingine nasema kwamba unadhalilisha wanawake wenzio, acha njaa kisa bukubuku za kujiunga na app. Ni ujinga huo unafanya. Till now nashangaa na sioni heshima unaweza kuijenga kwa wanawake wenzio. At least sisi wanaume ndio tunafanya huo ujinga. You should stop it.